Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji watukufu, vipenzi vya chaneli yetu ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo biidhnillahi lkarim, nimeona nikuleteeni maudhui ambayo inasema ukisoma dua hii Mwenyezi Mungu atakuongoza kufikia katika unachokitaka. Ni kweli ndiyo, zipo dua ambazo ukizisoma haujipeleki mwenyewe. Kuna yupo mtu pengine anachimba madini, lakini anachimba tu, anachimba tu, aelewi huku ninapokwenda yapo au yapo kulia kwangu au kushoto kwangu au nimeacha nyuma yangu, hajui maskini. Yeye anachimba tu, anachimba tu, hana mwongozo huyu. Lakini zipo dua ukizisoma Allah anakushika mkono na kujikuta unapochimba ndio penyewe kabisa. Yani akili yako inakwambia kabisa nikichimba huku, hesabu zako zinakwambia huku ndo penye sehemu penye madini. Kadhalika kama ilivyo ni katika biashara, inawezekana tu Mungu akakuongoza kwamba hapa ulipo sio penyewe, ukapata ilhamu tu utoe biashara yako uipeleke kwingine ambako pengine huko ndipo patakapokufaa. Sasa basi, kwa staili kama hiyo, maana yake kinachotafutwa hapa ni kushikwa mkono na Mungu katika kile ambacho unachokifanya, chochote kile unachokifanya. Kama unauza duka, basi Mungu akushike mkono katika duka lako. Kama wewe ni unazungusha biashara, unafanya biashara za mitandaoni au unauza magari, chochote kile unachokiuza, basi Mungu akushike mkono kukuonesha ni kipi bidhaa bora ambayo watu wanaitaka na sehemu gani bidhaa hii uipeleke ambapo hapo ndipo inapotakiwa kwa wingi. Hivyo dua hii kazi yake kubwa ni kumwomba Mungu aweze kukuongoza pale ambapo unapopataka kwa ajili ya mafanikio yako. Ndio asbabu ya kuileta dua hii ili ikuongoze katika mifumo unayoitaka mwenyewe kwa uwezo wako Allah, au katika kile ulichokikusudia, au kazi. Kuna mtu mwingine kasoma, ametakaraji, amekwenda nje, amekwenda huku, amekwenda kule, lakini hajui wapi pa kwenda kufanya kazi, hajui lini atapata kazi. Sasa anakaa tu na vyeti nyumbani. Sasa basi, wewe ukiwa umeiongoza kuisoma dua hii, basi wallahi Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe atakushika mkono na kukuongoza kwamba wewe hapa ulipo sipo, bali wewe unatakiwa uende ofisi fulani, wanataka mtu kama wewe. Kwa kipaji chako na fani yako, pengine huko Dar es Salaam, lakini kuna sehemu Arusha anatafutwa sana mtu kama wewe. Pengine wenye fani kama ile ni wengi, lakini anayetafutwa ni mrefu na wewe ni mrefu, lakini huonekani ulipo. Anayetafutwa ni yuko aina fulani na wewe upo hivyo hivyo, lakini anatafutwa, lakini hajulikani yuko wapi. Allah anakuongoza, anakupeleka pale pale ulipokuwa unatakiwa. Kama ni biashara, Mungu anakupa mwongozo wa kitu kile kile kilichokuwa kinastahiki ili biashara yako ipate kusimama katika mustawa mzuri. Swala kama hili wewe unalionaje? Hili ndilo swala zuri, ndilo swala mujarabu na ndilo swala barabara kabisa. Sasa basi, kwa hali kama hii, hebu twende moja kwa moja tukaisome dua hii. Kwanza dua tuijue ikoje, alafu kisha maelekezo yake yakoje. Lakini kabla ya kuingia katika dua leo, naomba niweke ombi tena la mambo ya nusra. Ninao kina dada wawili ambao kina dada hawa, mmoja mweupe mrefu ana kamwili kidogo, mwingine maji ya kunde standard ya kawaida, naye ana kamwili kidogo. Hawa kina dada wanahitaji nusra ya ndoa, wanahitaji nusra ya ndoa. Sasa katika wawili hawa, mmoja nina nasabu naye mimi, ana nasabu na mimi katika hao wawili, lakini mmoja asili yake ni Mpemba. Sasa basi, huyu mwenye asili ya nasabu na mimi, sisemi nasabu yake ni nani yangu. Huyu asili yake ni mweupe, yeye ni mtu wa kutoka Singida, huko ndio kwetu sisi. Sasa Singida kwetu. Alafu mwingine maji ya kunde, anaye na kamwili kidogo, lakini asili yake anatoka Zanzibar.
Hawa watu wawili ni nusra. Tunatoa nusra kwa yoyote anayehitaji nusra, basi naomba apige simu kwa namba unazoziona hapa ili uweze kuipata nusra hiyo. Piga namba hizo, alafu insha Allah Mungu atatia taufiki, tutawasiliana tukuelekeze unafanya nini kuweza kuwapata hao au yoyote unayemtaka katika hao. Lakini uwe na vigezo. Kigezo cha kwanza uwe Muislamu, kigezo cha pili uwe unafanya ibada. Hivyo ndo vigezo muhimu zaidi na ndio vigezo namba moja na ndio misingi ya hawa watu. Haya mambo mengine ya kazi sijui na kitu gani gani ni mambo ya kawaida, ila tu muhimu uwe na kazi. So unamuoa mtu afu huna kazi, unamlisha nini? Maana yake ni kwenda kutafuta inshallah zisizokuwa na ukweli. Inshallah Mungu ataleta, Mungu ataleta, afu kazi ufanye. Tusidanganyane. Masuala ya kuja hapa, mimi kazi yangu nipo nipo, sasa upo upo, mtoto wa watu tutamlisha nini? So ndo tunakupa mke alafu unakwenda kumnyanyasa na kwenda kumletea tabu, kwa sababu atafika kwako hali havai, hafanyi nini. Kesho na kesho kutwa wanasema wake hawakai kwangu. Sio hawakai, wewe mwenyewe unatakiwa uoe ukiwa uko sawa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Nafikiri hilo zoezi la nusra tumelifunga. Sasa basi, moja kwa moja naomba twende tukajifunze dua yetu hii ambayo tunasema ukisoma dua hii Mungu atakuongoza kufikia katika kile unachokitaka. Ni dua gani ambayo ukiisoma Allah hukuongoza kufikia sehemu unapopataka? Si nyingine bali ni dua hii. Tena ni very simple, ambayo kila mmoja naweza kusema anaijua. Sidhani kama kuna mtu anaweza akawa ni Muislamu alafu haijui, hata kama haswali, haingii msikitini, lakini ni kitu maarufu sana dua hii, hakuna asiyeijua, hata ambao hawajui kabisa hata alifu, lakini hii dua ukimtajia tu anaweza kukusomea hapo hapo, yani ni dakika sekunde sifuri anakusomea, kwa sababu ni kitu maarufu sana, lakini wallahi watu wengi hawakijui kama kina siri kubwa. Sasa leo ndo nataka nikutajie kwamba hichi kitu kina siri ya ajabu. Siri ya ajabu, wallahi ni siri ya ajabu. Umekizoea sana, lakini siri yake ni hatari. Kipi hicho? Hii inasema ihdina siratal mustaqim. Hivyo hivyo kuna watu wanaweza kujiuliza, ndio hii kila siku tunaisoma misikitini, maimamu akiwa anaswalisha tunaisoma hii ya ndio yenyewe hiyo, ihdina siratal mustaqim, hii dua yenyewe. Sasa basi unaisomaje? Hapo ndo kwenye kimbembe. Unaisomaje? Hapo ndo kwenye raha. Sikiliza kwa umakini namna inavyosomwa dua hii. Dua hii utakachokifanya, kwanza kabisa unataka Mungu akuongoze katika kuendea katika mafanikio yako. Unataka hayo, fanya hivi. Kwanza kabisa utaswali rakaa mbili, iwe nyakati za usiku, lakini iwe ni unataka kwenda kulala, ule muda kabla haujalala. Unachokifanya, unachukua udhu wako safi, unaswali rakaa mbili, kisha unakaa pale pale kwa kusoma sura zozote wakati unaswali rakaa zako mbili. Unakaa pale, unaelekea kibla. Utakachokifanya, hakikisha chumba chako kiwe kimechomwa manukato mazuri, aidha ubani ama udi ama chochote chenye kunukia vizuri. Kisha baada ya hapo utaanza kwa kumswalia Mtume. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii swala ya Mtume utaisoma mara 111. Kisha ukishamaliza utaweka nia katikati ya swala ya Mtume na dua, yani baina ya sala ya Mtume na dua. Kabla haujaanza dua, ushamaliza sala ya Mtume, weka nia zako, mwambie ya Rabbi, na kuomba pale nilipopakamata, kama nafanya biashara, basi ya Rabbi niongoze palipokuwa pema zaidi katika biashara ile. Ya Rabbi, nachimba madini, nionyeshe sehemu ambako madini ndio yanapotokea. Ya Rabbi, mimi nina magari yangu, basi nionyeshe chimbo zuri linalosababisha kuleta mvuto wa biashara yangu ya magari. Ya Rabbi, mimi nina kadha wa kadha, Kupitia hii jambo langu ninalofanya, basi ee Mola wangu nielekeze kile kinachonifaa katika lile jambo langu. Alafu sasa anza kuisoma dua hii, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim. Mara ngapi? Mara 111. Alafu nenda, ukishamaliza hapo tena utatoweka pale, utakwenda zako kulala. Lala, kesho tena fanya hivyo hivyo, kesho kutwa tena fanya hivyo hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo, na ikiwezekana fanya siku 14 mpaka siku 21 kila siku. Swalatu ala nabi, kumswalia Mtume, utamswalia Mtume mara 21 na dua no, utamswalia Mtume mara 111 na dua hii pia utaisoma mara 111. Wallahi, kwa kuyafanya haya na kuhakikishia my friend, mambo yatakuwa murwa, yatakuwa barabara, yatakuwa safi, na Mungu hatokuacha peke yako, atakuongoza pale ambapo unakusudia kupapita ili kuweza kuichuma ile riziki yako ya halali. Wallahi, Mwenyezi Mungu anatupenda kama ninavyozidi kusema mara kwa mara, na Mungu anapenda tumuombe. Hebu tuitumie nafasi hii kumuomba Mungu ili Allah aende akatufungulie mipango yetu. Lakini basi mwisho kabisa, naomba nitoe ombi. Tumekuwa tukisema juu ya vifaa vyetu vya kurekodia. Tunatamani ajitokeze jemedari wa Mtume atutafutie kamera au atutafutie vifaa kama laptop au vifaa vyovyote vile vya kuweza kufanyia kazi zetu kwa uhuru na umoja. Lakini vile vile hata simu, kama kuna sehemu umeona simu nzuri kabisa ambayo inaweza ikatufaa katika kurekodia, basi wallahi, hebu fanya jitihada, inunue, tuletee, tutakuombea sana dua, na wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia sana, kwa sababu unakuwa umesupply mafunzo kwa watu wengi kupitia kifaa chako. Na mwisho kabisa, tunazidi kutoa ombi kuhusu wifi. Sisi automatically huwa tunalipia wifi kila mwezi shilingi 100,000. Hilo linajulikana. Basi inshallah tunaomba mdau kipenzi wa Allah, mpenzi wa Mtume, mpenzi wa mada zetu, inshallah aweze kutuunga mkono. Lakini mpaka sasa katika wenye kutuunga mkono wametokea wawili. Mtu mmoja mdada tu mashallah ametuunga mkono, na wallahi tumemwombea sana dua, ametoa sadaka ya shilingi 10,000, na ametokea mwingine vile vile katuunga mkono, katoa sadaka ya shilingi 10,000 katika sehemu yetu ya kwenda kulipia wifi. Tunatamania aweze kujitokeza hata mmoja amalizie 80,000 iliyobakia, au watatu au wanne au watu 8. Hilo ni swala dogo sana kwa watu ambao wamekuwa wakipata faida katika chaneli yetu, ni jambo dogo sana. Kwa tunaomba inshallah mtushike mkono katika hili ili tuendeleze sisi kuendelea kuilipia wifi yetu, rauta yetu ya wifi huwa tunailipia mwezi hadi mwezi hapa katika studio zetu za Turiyu TV. Haya ni mambo ya kidini na tunaamini watu wetu vipenzi wa Mtume wataweza kuyabeba mambo haya. Inshallah ni kuombe wewe ambaye mpaka sasa hauja subscribe, nenda ukabonyeze subscribe. Lakini mwisho kabisa ninatoa ofa ya watu watano kuwaombea dua bure kabisa bila gharama yoyote, wakipenda wao kutoa sadaka ya Allah. Lakini watu watano mimi binafsi nawafanyia dua. Alhamdulillah, namshukuru Allah, dua zangu nikizifanyaga Allah anazipokea. Ninayo makubwa ninayomfanyia Mungu ambayo ni siri yangu, sihitaji kukwambia wewe. Nina makubwa ambayo ninamtendea Allah ambako nikimuomba Allah hunisikiliza. Sasa mimi leo natoa ofa ya watu watano watakaoandika majina yao katika comment, sema ustazi, mimi wa kwanza, jina langu ni fulani fulani, mimi wa pili naitwa fulani. Wakifika watano, wewe wa sita. Ukikuta kuna wenzako watano, khalas, usio kaweka pale, manake si tumetia nia ya watano tu. Nina imani Najua nini nafanya, ndio maana nataka watano, sitaki zaidi ya hapo. Kwa hiyo sitaki mnipe mzigo mzito nikashindwa kuwabeba na kuwamiliki katika dua zangu. Inshallah, kufikia hapo naomba nikuage kwa kusema ulikuwa nami Al-Ustadh Kundian At-Turiyu ilmaarufu Uncle K. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.